Karibu tukujuze mengi, na moja kati ya jambo muhimu katika afya ni masuala ya afya ya uzazi na changamoto ya ugumba ikiwa ni miongoni mwa changamoto kubwa ambazo zinaelezwa na Wizara ya Afya kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa Agosti mwaka huu, kwa takwimu zinaonyesha wanawake takriban 3810 katika halmashauri zote nchini walijitokeza wakihitaji usaidizi wa kupata watoto. Lakini hivi karibuni tunafahamu huduma ya upandikizaji wa mimba kwa maana IVF ilizinduliwa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, na wamekuwa pia wakitoa huduma hizo mbalimbali. Tutafahamu zaidi kuhusiana na huduma hizo ambazo zinatolewa, lakini nini ambacho kinafanyika. Mwenzetu Goodluck Paul pia akiwa katika kituo hicho kutuonyesha shughuli hizo zinavyofanyika. Lakini hapa studioni tunaye Dr. Chuo Garang ambaye ni bingwa mshauri mwelekezi wa magonjwa ya kina mama na uzazi na meneja pia wa maabara ya upandikizaji mimba na mtaalamu wa upandikizaji mimba. Karibu sana Dr. Chuo.
Asante sana Hilda na Richard, habari za asubuhi.
Naam. Salama kabisa.
Salama kabisa. Tumefurahi sana kuwa nawe asubuhi hii.
Asante, asante.
Karibu sana. Pengine utuambie katika masuala haya ya afya ya uzazi kuna changamoto nyingi, lakini huduma hii ambayo mmekuwa mkiitoa ni huduma ya namna gani?
Asante sana. Kama ulivyosikia awali, serikali ametoa msaada kubwa kuanzisha kituo cha kupandikiza, na hii ni moja ya matibabu ya swala ya wanandoa kukosa watoto. Sio wote ambao wana shida ya uzazi wanatakiwa kupandikiza. So kuna aina ya matibabu mbalimbali na kulingana na sababu mmoja wao anaweza kawa anahitaji kupandikiza.
Okay.
Na kulingana na hiyo imekuwa changamoto kubwa kwamba awali ndani ya nchi huduma ilikuwa inapatikana kwenye kituo za serikali za binafsi na wengine kwenda nje ya nchi na kwa gharama kubwa.
Binafsi.
So kulingana na hii kituo mpya kuna matumaini kwamba wenye shida kama hiyo ikipendekezwa na wataalam wataweza kupata huduma hapo Hospitali ya Taifa Muhimbili na baadaye hospitali zingine za kanda. Asante.
Hivyo ambaye anaweza kupandikizwa mimba sio tu mgumba, bali ni mtu yeyote kutokana na sababu ambazo zitakuwepo. Zinaweza kuwa sababu zipi zinachangia mtu yeyote kupandikizwa mimba?
Unapoongelea swala ya upandikizaji ya mimba ni kwamba hao wanandoa au wana uhusiano wenye nia ya kuwa na mtoto au watoto, kwa maana waliopata moja mwanzoni wakashindwa kupata, na tunasema ni yule ambao amejaribu ndani ya zaidi ya mwaka mmoja akiwa ni mtu chini ya miaka 35 au akiwa zaidi ya 35 akiwa miezi 6 amejaribu kuwa na nia ya kupata ujauzito na ikashindikana. So wale ndo wanakuja kwetu, wanachunguzwa. Unapokutwa sasa kwa upande yote ile, upande ya mama au upande ya baba, kuna sababu ya kupandikiza, then maana yake mimba hawezi kupatikana kwa njia ya kawaida na matibabu zingine zimeshindikana. Then tunaweza kusema sasa imezidi miaka 3, tunaweza kaenda sasa kupandikiza. Yeah.
Naam, asante kwa ufafanuzi huo daktari. Na tumekujuza pia mwenzetu Goodluck Paul yuko katika kituo cha IVF pale Muhimbili akitujuza zaidi pia kuhusiana na kituo hicho. Habari za hapo Goodluck, na karibu sana.
Sadakta Hilda, asante sana. Na hii ni Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, hospitali yenye historia kubwa. Imechukua zaidi ya miaka 100 tangu hospitali hii imeanza kutoa huduma, tangu wakati huo ikiitwa Muhimbili Medical Center, imewahi kuitwa Princess Margaret Sewa Haji na baadaye Hospitali ya Taifa ya Muhimbili.
Sasa baada ya miaka yote hii, tarehe 12 mwezi Septemba mwaka huu, kituo hiki ambacho kinaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan IVF Center kimezinduliwa kwa ajili ya huduma ya upandikizaji mimba. Tunafahamu kwamba tatizo hili ni kubwa si tu hapa nchini lakini duniani kwa ujumla. Asilimia 17 ya watu duniani wana changamoto hii, na si changamoto ambayo pengine mtu mwingine anaweza akafikiri kwamba inahusu akina mama peke yake. Ni changamoto ya akina mama na akina baba, kwa maana ya wanawake na wanaume. Na kwa wanaume ni kwa asilimia 35 na kwa wanawake ni asilimia 65. Na kwa takwimu tu ambazo zimetolewa na hospitali hii ya taifa ya Muhimbili katika kipindi cha mwezi Juni mpaka mwezi Julai, wanawake zaidi ya 3,810 wamejitokeza kutaka huduma hii ya upandikizaji mimba. Kwa hiyo unaweza ukaona ukubwa wa tatizo, na ndio maana huduma hii ina tija kubwa kwa Watanzania. Sasa tumefika hapa tuone mambo gani ambayo yanapatikana katika kituo hiki, na nikukaribishe. Tayari sisi tulishafika hapa awali, tukakaribishwa na wenyeji wetu na tutazungumza nao waweze kutuonyesha mambo ambayo yanapatikana katika huduma hii. Na kama unavyoona mandhari jinsi ilivyo, kituo chenyewe ndio hiki, kuna utulivu wa hali ya juu. Tumefika hapa na tutaingia ndani tuweze kuzungumza na wenyeji wetu. Kama unavyoona Hilda pamoja na Richard, chuma yetu ama gari yetu iko pale, tusubiri tumalize shughuli hii ili tuweze kuendelea. Na sasa moja kwa moja tunaingia ndani ambako sasa huduma hii inapatikana. Tutaweza kufahamu mambo ambayo yanaendelea hapa. Odi jamani wenyewe. Asante sana. Habari za muda huu?
Salama baba, habari ya asubuhi.
Njema kabisa. Huyu sasa ndiyo mwenyeji wetu. Huyu ni daktari bingwa mwelekezi wa magonjwa ya akina mama, lakini pia ni bingwa wa upandikizaji mimba, Dr. Matilda Ngarina. Lakini pia tunaye pia mwenyeji wetu mwingine hapa anaendelea na shughuli nyingine za kiutawala. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Lydia Liza.
Lilian, nimefurahi kuona.
Asante.
Haya, kwa hiyo Dr. Tuambie sasa mambo ambayo yanapatikana katika jengo hili.
Asante sana Goodluck. Kwanza tunashukuru sana kuja kututembelea kwenye jengo letu hili. Nimefurahi kwamba Watanzania wanazidi kuona kwamba ni kweli yanatokea na yanaendelea kwenye jengo hili hapa. Hii floor ya chini nitakutembeza, utaona tuna vyumba vya kupokelea wageni. Kuna mapokezi. Unaona mrembo wetu kashafika hapa tayari kwa ajili ya kupokea wageni. Mgeni akifika hapa ataorodheshwa, atasikilizwa shida yake ni nini, halafu hatua ya kwanza atapelekwa kuonana na daktari. Akishaonana na daktari, daktari atajua namna ya kumchunguza na kuona kama kweli huyu ana shida ambayo inatatulika kwenye jengo hili. Tukishaona ana shida ambayo inatatulika kwenye jengo hili, kwa maana tumemfanyia vipimo, nadhani kuna maabara iko hapa, kuna ultrasound iko hapo mbele, na ile tu akili yetu ya kufanya uchunguzi tukaona kwamba huyu sasa anahitajika kupandikizwa mimba, tutampandisha kule juu ambako kuna mambo yote, kuna vifaa, kuna mitambo yote ya kumsaidia mama aweze kupata mtoto.
Sasa tuanze kupita kuangalia kwa haraka haraka kwa sababu pia muda nao sio mwingi, tuweze
Unapenda kuona chumba cha nani? Na karibu uanze kuona
tuonyeshe mambo yote ya muhimu ambayo tunahitaji.
hapa ni mapokezi.
Aha. Sawa.
Mgonjwa wetu akifika atapumzika hapa, ni waiting lounge.
Aha.
Tunaweka, unajua kwenye hii shida yetu tunapenda mtu awe comfortable. Kuna sehemu ya kukaa, kuna TV, kuna picha, kuna chai. Hii ni kahawa.
Ndio.
Alafu
Aha, baada ya hapo.
kati anakaa kusubiri kuitwa, ataingia kwa daktari.
Aha.
Daktari anapatikana. Tuna vyumba viwili, hiki cha pili, cha kwanza.
Aha.
Kwa kuonyesha tu haraka haraka. Hiki ndio chumba chetu.
Tuone tu haraka haraka.
Hapa ndo anapokaa daktari. Ananawa mikono pale, tray ya mambo yote. Baba na mama watakaa hapa. Na mgonjwa atalala hapa ili afanyiwe vipimo vya awali.
Ambaye ni mama sasa ni nani?
Ni wote wawili.
Wote wawili.
Mtoto anatoka kwa baba na mama. Kwa hiyo mama atapimwa, anakuja mwingine.
Sawa. Kwa anaanza mmoja akitoka anakuja mwingine.
Kila mmoja anaangaliwa. Asante.
Haya, sawa sawa. Tunaendelea jamani kuona mambo ambayo yanapatikana hapo. Kwa tunaelekea huku au tunarudi kule tukotoka?
Huko hiki ni kama hiki, na huko ni maliwatoni.
Haya, sawa. Basi tuelekee sasa.
Tunakwenda juu.
Hii hapa ni maabara nilikwambia. Huko ndani kuna sindano na chuvyupa na kila kitu mtapenda kuona.
Labda chungulia tu kidogo.
Chungulie.
Oh.
Huko ndio
Piga picha wetu anaweza kuingia hapo.
mtaalamu atakaa hapa, atamtoa mgonjwa damu. Hicho kiti ni kiti cha atakachokalia mgonjwa, kile kikubwa kule. Kwa hiyo damu, kuna vitu, kuna mashine ndogo zitakuja kuwekwa hapo kwa ajili ya kuprocess damu, na kila information zote zinaingizwa kwenye kompyuta hapa.
Haya, naona mambo mazuri. Haya,
Hapa pia ni sehemu nyingine ya kupumzikia. Huku mbele tuna vyumba vitatu.
Nadhani sasa najua kuna vyumba vingi, tungeangalia yale maeneo ya muhimu.
Cha haya. Hapa ni sehemu ya sindano, kwa sababu wale wakina mama wanatakiwa wachomwe sindano kila siku kujaribu kustimulate mayai yatoke. Kwa hiyo hii zoezi itafanyikia hapa. Hiki ni chumba cha counseling. Counseling ni roho ya IVF, lazima mama aelezwe, aelewe, ajue anaingia kwenye shughuli gani.
Huduma za kisaikolojia.
Kisaikolojia. Huku ni ultrasound. Okay.
Haya, tutakuja kuona baadaye.
Chumba cha ultrasound hapo.
Sawa.
Na mtambo wa ultrasound kwa ajili ya kufuatilia ukuaji wa mayai.
Yaani nasubiri kwa hamu kuona kiwanda chenyewe.
Kiwanda huku sasa tunakokwenda ndio kiwandani.
Tutapanda hapa sasa kwenye ngazi.
Tutapanda twende.
Vipi lakini mpaka sasa hivi unaonaje mapokeo ama mwitikio?
Mwitikio kwa kweli ni mkubwa. Tangia tufungue wagonjwa wameongezeka sana.
Picha yetu. Aha. Unasema mwitikio?
Mwitikio ni mkubwa. Wakina mama wengi wamekuwa wakisubiri huduma ya ambayo inapatikana katika hospitali ya serikali, kwa sababu tunategemea serikali ina wagonjwa wengi. Na kwamba kwenye serikali mambo kidogo yanaweza yakawa nafuu, kwa sababu hii huduma ya kupandikiza ni huduma ghali.
Haya sasa hapa.
Hasa hii ni mapokezi kwa ajili ya hawa ambao wanahitaji sasa huduma ya kupandikizwa. Hapa watakaa, watapokelewa. Halafu unakuta mpaka anapandishwa huku alishapangiwa mpango mkakati kwamba huyu anakuja kufanya nini. Kwa hiyo atakuwa sorted hapa, atakaribishwa ndani kwa kufuata utaratibu ambao utakuwa umewekwa, maana yake anaingia mmoja baada ya mwingine. Hapa ni maliwato.
Sawa.
Hiki ni chumba ambacho watakaa baada ya kutoka theater. Tunaita recovery room.
Haya. Tutachungulia tu kidogo maana naona pia taa.
Watakaa hapa baada ya kutoka theater kufanyiwa huduma. Kuna nafasi watakaa wagonjwa wawili watatu hapa ndani.
Sawa. Aha.
Hiki ni chumba kinaitwa ni aina ndogo ya upandikizaji ambapo mama hahitaji kwenda theater. Mayai yanapevushwa, yakikomaa mbegu za baba zinachukuliwa, zinaboreshwa, alafu mama anakuja kuingiziwa.
Na hapo hapo dokta, hapo hapo. Hebu tuambie angalau kwa summary tu hizi aina za upandikizaji. Yaani mnapandikiza, upandikizaji mnaofanya hapa ni wa aina gani?
Hapa tutafanya kama vitu vitatu. Kuna hii hapo ambayo nilianza kukueleza, intrauterine insemination, kwamba mama anapewa sindano, anatengeneza mayai mengi, tunakuwa tunafollow kwa kutumia ultrasound. Yakifika kiwango cha ukomavu, tunachukua mbegu za baba, tunazisafisha na kuziboresha, alafu tunazimimina ndani ya kizazi cha mama. Kwa hiyo hiki chumba kinafanya kazi hiyo. Hapa ni mahali ambapo mama atakaa wakati anamiminiwa mbegu. Aina ya pili ambayo sasa ndio watu wamezoea, IVF. Mama anachomwa sindano, anatengeneza mayai mengi. Akishatengeneza mayai mengi, tuna control siku yake ya kupata siku ya kukomaa. Mayai ya baba yanatolewa siku hiyo hiyo, yanatengenezwa, yanasafishwa, halafu mayai ya mama yanavunwa huko theater. Tutaona mama anakuwa amelala usingizi, tunavuna mayai yake akiwa amelala, tunakuja kuyaunganisha na mayai ya baba kwa kutumia darubini. Alafu tunafanya incubation. Baada ya siku ya tatu tunaangalia kwamba imekuwa mtoto grade kama tunayatamia, nitakuonyesha nani ya kuatamia.
Maana mnayatamia.
Tunaangalia mayai yametoka ya grade nzuri, yaliyotoka vizuri tunamwekea mama. Kama ni mengi sana ametengeneza, kuna wengine ukiwachoma zile sindano wanatoa mayai hata 30, 20. Kwa hiyo anatengeneza watoto hata 20.
Kwa hiyo unachagua the best, unaanza kumwekea, na yale mengine sasa unayahifadhi, unayafreeze kwa ajili ya matumizi hata ya miaka 4, 10, 50 mbele.
Huwa wanasema kwa mtaani kwamba mtu akiwa anapandikizwa anapandikizwa pacha ili moja ikifeli nyingine inakuwa iko sawa. Ni kweli?
Ni kweli huwa tunaweka embryo zaidi ya moja, tunawekaga mbili ama tatu, na hiyo inategemeana na grade. Kwa hiyo ni kweli
Kwa hiyo yote anakuja kupandikizwa lazima awekewe,
tunawekea mbili, minimum mbili. Kwa hapa tunaweka mbili.
kwa hiyo sio moja.
Kwa sababu kuna uwezo wa hiyo moja kugawanyika kutengeneza pacha. Kwa hiyo ukiweka mbili anaweza kazaa watoto wanne kama zote mbili zikitengeneza pacha.
Haya, tuendelee sasa dokta.
Hiki ni chumba cha nani? Cha kutengenezea mbegu. Maana nilikuwa nakwambia mbegu za baba
So tunaweza kaingia eh?
zinapatikana vipi?
Aha.
Zinapatikana hapa.
Ndio. Hapa sasa ndio mnatolea mbegu za baba sasa.
Hapa baba anakaa hapa, anatulia.
Kwa hiyo kama mimi nikiamua kujitolea kuja ku
Tunakuingiza hapa. Tunakwambia haya TV hapo nini nini, kama tunataka utoe mbegu bila kujamiana. Bila kutumia chochote, hata hatupendi hata jeli hata nini, kwa sababu inaweza ikazichafua. Kwa hiyo utafanya nani? Masturbation, utatoa mbegu, ukishazitoa unaziweka hapa, unaondoka.
Wewe mwenyewe unaziweka hapo.
Wewe unaondoka, unaingia unaoga, unaondoka.
Unapewa chochote au unakuwa umejitolea?
Inategemea makubaliano.
Makubaliano hapo.
Wewe kama umekuja kwa lengo lipi? Kwa ajili ya wewe mwenyewe au ya kusaidia?
Okay, kama ni ya kusaidia?
Kama ya kusaidia unakuta kuna aliyekuleta, mnakuwa mmekubaliana.
Sawa. Haya, kwa hiyo ndo sehemu yenyewe, maana kuna ndugu zangu pia walikuwa wanauliza utaratibu. Ndo tushawaonyesha sasa.
Hapo ndo wanakaa wanafanya mambo yao.
Haya. Sasa nafikiri kwa upande huu tunaelekea kwenye kiwanda chenyewe.
Kwenye kiwanda chenyewe.
Haya, kiwanda chenyewe sasa ndio hiki. Kwa hiyo hapa tuna
Ni mabebe hapa.
hapa inabidi tuvue viatu.
Inabidi tu hapa, inabidi tuwe hatuingizi vumbi hapa.
Sasa nadhani wakati huu tunajiandaa kuingia kwenye kiwanda. Kwa sasa turejeshe matangazo kule studio kwa wenzetu Hilda pamoja na Richard. Alafu tukishaingia kwenye kiwanda chenyewe sasa tutaangalia kinachoendelea. Labda kama mpaka hapo mna lolote la kujua, Hilda pamoja na Richard.
Naam, good luck. Nadhani kwa sababu ya muda pia pengine tuendelee kidogo alafu tutarejesha pia. Lakini ndugu yangu Richard alikuwa anataka kukuambia jambo.
Ufanye uzalendo kaka, na wewe kidogo wache lolote.
Yeah. Taangalia kaka.
Haya, tutarejea kwako good luck.
Basi wacha tuvue viatu alafu tutarejea.
Sawa sawa, good luck.
Haya daktari, tumeona hizo hatua tangu mapokezi lakini mpaka hatua hiyo ambayo amefikia katika mchakato huo mzima.
Haya.
Moja kati ya swali ambalo limekuwepo ni usiri pia wa wachangiaji.